Hao ni baadhi ya wanafunzi wangu.
Ah, wewe ndio mwalimu?
Mwalimu, kazi nzuri.
Ah, haya. Sawa bi mwalimu.
Jina langu ni Hafsa Kateti, ni mwalimu wa ubunifu, ushonaji na teknolojia ya mavazi, chuo cha mkoa VETA Rukwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karakana hii ina jumla ya wanafunzi 15 ambao wote ni wa kike, na chuo chetu kinatoa kozi ya muda mrefu na muda mfupi. Muda mrefu ni miaka 2 na muda mfupi ni kuanzia wiki 2 mpaka miezi 6, inategemea na uhitaji wa mwanafunzi. Na karakana yetu ina mashine nyingi ambazo zingine ni za kisasa, lakini zingine pia ni za kawaida. Tuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatusaidia kukamilisha kazi zetu na tunajifunza kwa ustadi zaidi. Hao ni baadhi ya wanafunzi ambao wanapatikana kwenye darasa langu. Na naomba ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake.
Mhm.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Jambo. Nipende kukaribisha katika karakana yetu hii ya ufundi ushonaji wa nguo. Pia mimi naitwa Anastasia Godfrey Nandi. Mimi fani yangu ni ya muda mrefu. Pia kwa saizi niko mwaka wa kwanza fani ya ubunifu, ushonaji na teknolojia ya nguo. Nipende kupongeza kwa kazi nzuri ya kutujengea chuo chetu hiki. Kina mazingira mazuri, tunajifunza vizuri. Pia na matarajio yangu nikitoka hapa, nikienda mtaani nitaweza kujiajiri, kuajiri au kuajiriwa. Niweze kukushukuru na kukaribisha tena na tena. Karibu tena katika karakana yetu.
Asante. Unayaonaje mafunzo?
Ni mazuri.
Nadhani ukitoka hapa utakuwa umewiva.
Ndio.
Utakuwa fundi mzuri sana.
Ndio.
Na sio fundi muongo. Ndio kesho. Haya.
Na huyu mheshimiwa, kama sikosea, ulisoma VETA.
Mimi nimesoma VETA.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikasomea ualimu, nikaajiriwa.
chuo gani Morogoro?
Morogoro ndo nimesoma ualimu.
Ana chuo cha kufundisha.
Baadaye nikaajiriwa, sasa hivi ndo nimepangiwa hapa, ni mwalimu wa ufundi.
Na pia tuna zawadi tumekuandalia.
Hongereni sana na asanteni kwa zawadi. Asante sana.
Pale jua linapoingia hizi taa zinazima, lakini pia kukiwa na mwanga hizi taa zinazima baada ya sekunde 4 mpaka 5. Lakini pia hizi taa zingine ni katika mkutano wetu, lakini pia napenda kumkaribisha mwenzangu aweze kueleza.
Daktari wa umeme chuo cha VETA, niko hapa kusaidiana na mwenzangu kwa ramani yetu ya nyumba. Pia kuna sakiti ya cooker control. Hii cooker control inatusaidia kwa matumizi ya jikoni. Pia kwenye kabati yetu ya nyumba tumeweka power circuit. Hizi power circuit zinatusaidia kwa matumizi mbalimbali ya nyumba ikiwemo kuchaji.
Ghala za kuhifadhia mazao, na sasa tuko hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la chuo hiki cha VETA. Sasa chuo hiki ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawatayarisha na elimu ujuzi, elimu itakayoweza kuwapa na kila wilaya uwe na chuo cha ufundi. Lengo ni kuwatayarisha vijana wetu. Sasa niwaombe sana ndugu zangu, chuo kiko kwenu, kifanyeni matumizi. Vijana wetu waje hapa wasome fani mbalimbali zinazopatikana ndani ya mkoa. Mkoa wenu sasa unafunguka kwa kasi. Nikitoka hapa na kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye utanuzi au ujenzi wa kiwanja cha ndege. Hiyo ina maana kwamba ndege baada ya miaka 2 zitakuwa zinatua ndani ya mkoa huu. Biashara itakuwa inakuwa. Lakini tumejenga mabarabara, biashara ikue. Tunatoa msaada mkubwa kwenye kilimo, kilimo kikue. Sasa kazi zote hizi zinataka vijana wenye ujuzi ili waajiriwe au wajiajiri kutumia fursa zilizopo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kitumieni chuo, kitunzeni, shirikianeni na mamlaka ya mkoa ili chuo hiki kiwe na faida kwenu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Na niwapongeze sana kupata chuo hiki pamoja na miradi yote ambayo nimetoka aidha kuweka jiwe la msingi au kuifungua. Hongereni sana, maendeleo ni makubwa ndani ya mkoa. Hongereni sana.
Jina langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo tuko hapa Sumbawanga kwa Rukwa, ambapo tulikuwa na shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi katika chuo chetu cha VETA cha mkoa wa Rukwa, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwekea jiwe la msingi la chuo hichi, ambapo ujenzi wake unaendelea ukiwa unatekelezwa kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kupitia taasisi zake ambazo ziko chini yake, kupitia Chuo cha Maendeleo ya Jamii FDC ambacho ni CHARA, lakini pia tukiwa na wenzetu wa Arusha Technical pamoja na sisi VETA pamoja na wanafunzi na walimu wetu. Lakini sambamba na hilo tumeweza kushirikisha pia mafundi kutoka maeneo mbalimbali ambao wamefanya ujenzi huu kupitia Force Account. Lakini sambamba na hilo, mradi huu umewekewa jiwe la msingi na tunaamini sasa unaenda kukamilika, na utakapokamilika tuna matumaini Mheshimiwa Rais atakuja kuzindua chuo hiki. Lakini kutokana na hilo pia tunaamini kwamba wanafunzi ambao wanapata mafunzo wameanza katika chuo hiki, na tumeelezea jumla ya wanafunzi 63 wameweza kuanza mafunzo katika chuo hiki, na tunaamini mafunzo haya yanaenda kwenda kuwajengea uwezo na kuwapa ujuzi ambao utakuja kuwasaidia pale wanapokuja kuwa wamehitimu. Lakini chuo hiki ni kikubwa na cha mkoa na kinaenda kutoa mafunzo mbalimbali katika fani mbalimbali, na fani hizo zinalenga kwenda kutatua na kuwapa ujuzi vijana ambao unaenda kuwasaidia katika shughuli za kiuchumi zinazotekelezwa katika mkoa huu wa Rukwa. Na katika kufanya hivyo kuna fani ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo, ufugaji pamoja na masuala mazima ya food processing na food production. Na katika kutekeleza hayo yote, tunaamini vijana ambao watakuwa wanahitimu katika chuo hiki watakuwa ni vijana ambao wana ujuzi na wana uwezo wa kwenda kupambana katika soko la ajira, aidha kujiajiri, kuajiriwa au kuwa katika vikundi na kuajiri wenzao. Na katika kufanya hivi pia sisi kama VETA tunasema kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawapa vijana ujuzi ule unaohitajika na ujuzi utakaowasaidia pale wanapoingia katika soko la ajira. Na katika chuo chetu hiki tunaenda sasa kupata watumishi kutosha, walimu kuweza kufundisha vijana, lakini pia pamoja na vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kutolea mafunzo katika fani nyingine na fani zilizoko sasa hivi. Tunaamini chuo hiki kitakapokuwa kimekamilika na kitakapokuwa kimewekewa vifaa vya kutosha, tunaenda kwenda kutoa mafunzo na ujuzi ule utakaokuwa unahitajika katika soko la ajira. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuja na kuweka jiwe hili la msingi. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amekuwa na maono na amekuwa akihitaji kuona kila kijana wa Kitanzania anapata ujuzi ili aweze kwenda kufanya shughuli mbalimbali. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tutahakikisha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais tunayatekeleza na kuyafanyia kazi. Asante.
Kwa majina anaitwa Daudi Enoki Ngamila, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Rukwa. Kwa mafunzo tulioenda kuyapata hapa kwa muda wa kipindi cha miezi 3, yanaenda kukwamua changamoto ambazo pengine vijana tunakutana nazo kwa kufanya kazi, kujiendeleza. Tayari tumepata mafunzo, tumekuwa mafundi, tunaweza kufanya kazi na kujiendeleza.
Kwa majina naitwa Rebecca Samuel Petro, nasoma katika chuo cha VETA Rukwa kwenye fani ya ushonaji. Katika miezi mitatu tuliojifunza, tumejifunza kushona nguo za aina mbalimbali, matisheti ya kiume, ya kike, suruali, magauni na kutengeneza batiki. Kwa hiyo tunajifunza sana hapa, tukishatoka hapa tunaenda kuajiriwa au kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo tunaomba wanafunzi, tunaomba watu wengine waje katika chuo chetu. Chuo ni kizuri, kinafundisha vizuri, na baada ya kutoka hapa tutaenda kujiajiri sisi wenyewe.
Mimi naitwa Jenny Mihanji, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Niko hapa leo nikimwakilisha mwenyekiti wangu wa bodi Profesa Sifuni Mchome. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi leo katika chuo chetu cha mkoa wa Rukwa. Hii ni moja ya utekelezaji wake wa ahadi alizoahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na chuo cha VETA sambamba na kila wilaya nchini. Lengo na madhumuni ni kuwafanya vijana wa Kitanzania Kuwa na utaalamu wa masuala mbalimbali katika ujuzi wa kada tofauti tofauti. Wote tunatambua kwamba kumekuwa na tatizo kubwa sana la ajira, na hii sio Tanzania peke yake, dunia nzima inakabiliwa na changamoto hiyo. Sasa katika kutatua vitu kama hivi, Tanzania imeona ni vema basi ikawapatia vijana ujuzi ili waweze kujiajiri, kuajiriwa na hata baadaye wakiwa na uwezo nao kuajiri. Tumekuwa na mitaala tofauti tofauti, tunaangalia soko jinsi lilivyo, na bodi ya wakurugenzi imekuwa ikiwasimamia kwa karibu sana management yetu ambayo kwa hakika imekuwa ikifanya kazi vizuri. Natoa wito na shime kwa Wanarukwa kukitumia chuo hiki, kwani ni hazina kubwa. Ada zetu ni nafuu sana, kwa hiyo wakati ni huu tulete watoto. Majengo haya mazuri kabisa yasikae tupu. Tumeanza kutangaza maombi, tunawaomba sana wazazi na wanafunzi mjitokeze kuomba. Udahili utafanyika muda si mrefu na vyuo vitafunguliwa hivi karibuni. Lakini kwa chuo hiki tayari kozi zimeshaanza kutolewa. Sasa hivi tuna kozi ya ushonaji, lakini pia tuna kozi ya ufundi umeme. Tunawakaribisha sana. Nia na madhumuni kwenye chuo chetu hiki, tunataka tuweke pia masuala ya usindikaji. Tunajua ukanda huu usindikaji wa vyakula. Tunajua ukanda huu wanalima sana, wanazalisha sana chakula kwa wingi. Kwa hiyo tumeona tutumie fursa hii kuwajengea, kuwapa elimu na ujuzi wananchi, ili basi waje kutumia ujuzi huo kwa ajili ya manufaa yao binafsi, lakini manufaa ya taifa kwa jumla. Asante.